Na kazi tofauti tofauti. Mtu ana kazi, ana pesa benki, ana duka, ana magari, ana maboti, ana ndege. Je, kila kitu kitafanywa hesabu yake kivyake, itolewe zaka kivyake, au hukusanywa pamoja zote zikatolewa kamoya kaku? Unajua maana kamoya kaku? Yani kwa pamoja. Sisi tutakuuliza suala, hizi zote ulizozitaja mwenyewe nani? Mwenyewe nani? Usiniambie wewe, si mimi, mimi sina hizo. Mwenyewe nani? Ehe. Naambia wewe, sikukwambia mimi nina senti benki wala sina biashara ya ndege wala ya kuku. Sasa mwenyewe ni wewe. Basi madamu mwenyewe ni wewe, mwisho wa mwaka zote kusanya, huku kuna elfu ngapi, huku kuna elfu ngapi, huku kuna elfu ngapi, za kodi ya nyumba ni ngapi, kusanya, utajua mimi zaka zangu za kutoa ni shilingi. Umepata jumla una milioni 40, toa zaka za milioni 40 tu, sio za benki kadhaa. Tena hapa ya benki nataka niwayulishe, kuna wengine wakwambia lakini zile za benki zinkaa tu hazitumiki. Maadamu ni zako pesa, wajua mali ya biashara ni yana zaka za biashara. Pesa zina zaka, pesa hata kama huzigusi. Pesa zina zaka hata kama huzigusi. Ni kama hayawani, hata kama huwatumii wewe, huwauzi, wamewaweka tu nyumbani, si uzana, toa zaka. Sasa na pesa hata kama wewe hujajaliwa ile pesa na umeweka kwenye saving account, haizidi haipungui, ni ile ile. Wewe kila mwaka utaitolea zaka mpaka iwe haifiki tena kiwango. Sisi hatuangalii kwamba pesa zako zapata faida au hazipati faida. Sisi tunakuuliza unazo pesa au huna? Hilo ndo swala tutakalo kukuuliza. Nazo, lakini hakuna lakini, toa. Tumefahamu ha? Kisha hapo hapo kaunga na nini? Sasa pesa ulonazo ikawa zaka zake kutoa ni 10,000. 10,000 itakuwa ikiwa kila mia ni 2.5, 10,000 ni 2.5 yanga laki moja ni 2,500. Itakuwa ni laki ngapi? 4. Laki nne itakuwa zaka zake ni ngapi? 10,000. Muko jamanini, zaka ni 2.5. Kila mia ni 2.5. Laki moja utatoa ngapi? Mimi hapa watu. Umeniigiza mimi au ndio hesabu umefanya? Hapa madereva mengi, mabenki hakuna. Laki moja 2.5 yake ni ngapi? Sharif, tusaidie, laki moja 2.5 yake ni ngapi? 2,500. Mtabidi mkubali, manake hakuna chengemsha ukitwa. Siku hizi paka mtu atoe simu. Sasa 2,500 mara 4 ni ngapi? Kwa hiyo ukiwa na laki nne manake zaka zake ni ngapi? 10,000, si ndio? Sasa je, ile 10,000 umtafute mtu mmoja umpe au utafute watu 10 uwape? Hili ndio swala tutakuuliza. 1,000 Ramadhani yote ni itazua mradi? 2,000, elfu nga uchache 15. Wewe ulionazo nga ni 10, mpe mtu mmoja. Lakini zengea mtu ambao ukimpa ataziendeleza. Usizenge mtu nene, Meru weka hizi mpaka Idi takuja chukua tu mimi hapa. Usimpe mtu huyo. Umefahamu maana mpaka Idi? Maana yake kazi yake zile 10,000 zote atazitumia kwenye nini? Umefahamu ha? Marungi, usimpe. Zengea mtu ana kibiashara ambao ukimpa ata expand ile biashara yake. Umeona mama uzanya, mama wa viazi, lakini na mama uza viazi pia naye ukimpa atakwenda kuweka kesha marobu. Wanawake fikira zao ziko kwenye nguo tu.
Na yarete wangekuwa hizo nguo ndo wajistirio. Wanawake hununua nguo na wakatembea uchi, jambo la kushangaza. Wao ndo wanunua nguo sana na wao ndo watembeao tupu sana. Kwa hiyo zaka utaangalia hichi nitakachokukitoa kitakidhi haja, kitakiwa kitakidhi haja mpe yeye. Kiwa ni chingi chaweza kuwagawanya. Mathalan zaka zako haswa ni 100,000 ndo za kutolewa wewe, zaka yako ustahiki uitoe ni laki nzima. Laki nzima ukigawanya 25,000 25 25, ukimpa mtu aweza kufanya mradi, wape watu wanne. Mpaka 50,000 wape watu wawili. 100,000 umpe mtu tu afungue biashara, mpe. Kwa hiyo angalia, usiweke zaka za 200 200 ukawapa watu hapa mpaka stesheni, lakini wakiondoka zaka zako hazikujulikana kufanya lolote. 200 imenunua fijili mbili. Tena mtu miskini na kukutaradhilia na kufunga mato, asante 200. Na wewe ukaona umefanya yambo 200 200,000. Nimefahamu ha? Haya, kuna mwenye swali?